Hiyo ya Kakamega ambapo viongozi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro wakiongozwa na rais wa wanafunzi hao walikamatwa na wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kakamega. Viongozi hao 10 walitiwa mbaroni kwa madai ya kupanga na kuendesha mikutano ya siri isiyoruhusiwa na polisi na kupanga maandamano. Wanatarajiwa kufikishwa mahakamani wakati wowote. Sasa tunajiunga na mwandishi wetu Willy Lusige na tufahamishe mengi zaidi. Lusige, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Jana tulizungumza, leo hebu tupashe hali namna gani?
Na Wambua, hali bado haijarejelea katika ule mkondo wake sawa katika maswala ya chuo kikuu cha Masinde Muliro. Manake jana tulipozungumza tu baadaye, maafisa wa polisi waliweza kufika na kuwakamata wale viongozi wa wanafunzi wakiwa ni viongozi 10 ambao wanazuiliwa hadi sasa hivi, na kwa sababu za kusababisha kwamba wao waliweza kukamatwa ilikuwa ni kwamba wanadaiwa walikuwa wanapanga bado mikutano ambayo ilionekana labda ingeweza kuzua purukushani zaidi, na walitajwa kwamba walikuwa na mpango wa kuweza kuendeleza yale maandamano kuweza kutoa ghadhabu zao kwamba labda kuna vitu wanavyohisi katika chuo kikuu cha Masinde Muliro havipo sawa. Kwa hivyo bado wanazuiliwa hapa katika kituo cha polisi cha Kakamega na wanasubiri labda hatua ambayo itaweza kuchukuliwa. Mwanzoni kulikuwa na ishara labda wangeweza kufikishwa mahakamani na hatungeweza kujua labda ni mashtaka gani ambayo wangeenda kusomewa, lakini inavyoonekana sasa hivi na tumeweza kuzungumza na maafisa wa polisi, wanasema wao wanataka sana kuweza kusuluhisha ule mgogoro ambao umekuwa katika chuo kikuu cha Masinde Muliro, na inaonekana labda watakuwa wanaachiliwa, lakini wataweza kuachiliwa kwa kuwekewa masharti fulani, mojawapo ikiwa ni kutozua vurugu wala kuweza kusababisha maandamano yoyote, na ikiwa wanahisi kwamba lazima wawe na maandamano, basi maafisa wa polisi watahakikisha kwamba wameweza kuweka masharti, lazima waweze kupata ule ulinzi wa maafisa wa polisi na labda kuweza kupata ruhusa kutoka kwa wahusika upande wa usalama kabla ya wao kuweza kuanzisha maandamano yoyote. Manake inadaiwa yale maandamano yaliokuwa siku za hivi majuzi yaliweza kudhuru baadhi ya watu. Kuna watu wanadaiwa waliweza kuibiwa vitu ikiwemo simu, ikiwemo vipakatalishi na pia wapita njia wakaweza kudhurika. Kwa hivyo polisi wanasema waliweza kuwakamata wale vijana, manake walikuwa na mkutano ambao ulikuwa ni wasiri na hawakuwa na ruhusa, na pia walikuwa wanajaribu kuwakamata ili kuweza kuzuia hali katika chuo kikuu cha Masinde Muliro isiwe mbaya zaidi. Lakini hawa wapingi yale maandamano ambayo yamekuwepo, wanasema wako tayari kuweza kukaa na wale wanafunzi na kuwapatia nafasi ya kuandamana ikiwa wataweza kupatiwa ruhusa kutoka kwa maafisa wa polisi. Na pia ile changamoto ambayo imekuwa inasababisha kutokuwepo kwa amani katika chuo kikuu cha Masinde Muliro, ikiwemo kutokuwa na yule naibu chansela ambaye ameweza kuteuliwa, manake kwa muda mrefu chuo hicho kimekuwa na mshikilizi na ambaye hajaweza kutekeleza majukumu yake vizuri. Basi wanasema watakuwa nakaa pamoja na wale wanafunzi pamoja na usimamizi wa chuo kuhakikisha kwamba labda suluhu la kudumu linaweza kupatikana, manake ni jambo ambalo limesababisha pia hata utendakazi wa wafanyikazi katika chuo hicho kuwa katika hali tete. Kwa hivyo wale wanafunzi bado wanazuiliwa, lakini tunatarajia wakati wote kuanzia sasa hivi wanaweza kuachiliwa ikiwa watakubali yale masharti ambayo watakuwa wanawekewa. Labda ni vizuri pia Wambua niweze kuzungumza na labda na mwanafunzi mmoja aweze kutufahamisha. Tutaanza na jina lako, mbona mmefika katika kituo hiki cha polisi? Wenzako waliweza kukamatwa, labda nyinyi mko tayari kukaa mazungumzo pamoja na usimamizi wa chuo?
Kwa majina naitwa Mchuma Victor, ninataalumia katika somo la engineering. Tumefika hapa kuanzia jana jioni, tumeweza kukaa hapa hadi wakati wa sasa. Tulikuwa tunahitaji tukuwe na mazungumzo kati ya hawa wawili, kati ya administration na sisi wenyewe. Tumeweza kufikia sasa, kulingana na ripoti ambayo tunapata, itakuwa vema sana kama wale watatoka wote, na tuende tuone kama tunaweza zungumza nao, kwa sababu kufikia sasa hatuna mwelekeo kabisa katika shule yetu.
Labda ni vitu gani ambavyo katika maandamano yenu mlikuwa mnataka chuo kiweze kurekebisha?
La kwanza ni malipo ya school fees, kwa sababu walijaribu kutuambia school fees inafaa ulipe, walituambia in one week time, ambayo haingewezekana na sisi, kwa sababu unaambiwa Monday, Juma unaambiwa by Monday ukuwa umemaliza school fees, ambayo ilitulemea sisi sana.
Kwa hivyo wakati wa nyuma haikuwa hivyo, Labda swala jingine,
Haijakuwa hivi. Swala jingine ambalo tunajua kabisa hatuna mwelekeo, hatuna kichwa ya chuo, hatuna mkia tu, kila mtu ametapakaa tu. Kwa Kwa sababu kila mtu ni acting. Tuko tuna acting, vice chancellor ni acting, so kuja kupata uwezo wake wa kufanya kitu inakuwa ngumu. Yeah.
Kwa hivyo mlikuwa mnataka labda wateuliwe viongozi ambao ni rasmi, sio acting, kwa sababu kwa muda mrefu mmekuwa na naibu chancellor mshikilizi tu.
Yeah, kwa sababu tunahitaji sahii tukuwe na rasmi VC rasmi, tukuwe na vice chancellor, tukuwe na deputy vice chancellor, wote wakuwe rasmi.
Mlifukuzwa mkaenda nyumbani majuma 2, mmerudi, maandamano bado yanaonekana, wenzenyu wameweza kutiwa mbaroni. Labda mko tayari kurudi na kusoma ikiwa zile changamoto mnazodai zinafaa kusuluhishwa, zikisuluhishwa mko sawa na mko tayari kusoma?
Tunajaribu kuomba administration yetu ikaweze kusikiza malalamishi yetu pia, wasipuuze kabisa, kwa sababu kulingana na sasa mwanafunzi amekuwa hakuna kitu ambaye anaweza fanya kwa sasa.
Mlizungumza nao, labda aliwasikiza ama wamewatelekeza?
Kulingana na viongozi wetu wameweza kuwa na mazungumzo nao kwa muda, lakini hakuna makubaliano, yeah.
Na maji yakizidi unga, wenzenyu labda wakiachiliwa na usimamizi ukatae kuchukua hatua, manake polisi wanasema wako tayari kuwaruhusu kufanya maandamano, lakini msizue vurugu, labda mtaendelea ama mtafanyaje?
Kwa kiwango ambayo tumefika sasa hii tunahitaji the Ministry of Education, Professor Magoha aweze kuingilia katikati akaweze kutusaidia, kwa sababu sasa hii tumeshindwa kabisa kila ambacho tunaweza fanya kwa sasa.
Sawa, mpe profesa malilio yenu.
Naweza kumwambia kuwa aweze kutupea tukuwe na permanent vice chancellor, kwa sababu hata ili wiki ambayo limepita na ili wiki kuna wanafunzi ambao wanafaa kufanya mtihani na imekuwa ngumu sana kwao kufanya mtihani, kwa sababu kulingana na sasa ni ngumu sana, kwa sababu ile mazingira ambayo iko ni ngumu sana, hata kuna wenye hawajakuja na kuna issue ya bond, lazima mtu akuwe na sign bond ndiye aingie. Kwa hiyo bond kuna mahali wameandika it's voluntary, lakini kulingana na sasa tunaona ni kama ni lazima kila mtu asaini.
Wewe ni mmoja wa viongozi, umekuwa suspended, umetimuliwa shuleni, labda unadhani chuo labda kitafikiria nyinyi ambao mlihusika kuweza kushusha ile adhabu na kuwaruhusu mrudi shuleni?
Tunaomba kuwa tutakuwa na mazungumzo nao, tuelewane nao, tuone venye tunaweza jisaidia. Yeah.
Haya basi, tunawatakia kila la heri. Kwa hivyo Wambua, tungali katika kituo cha polisi cha Kakamega ambapo zaidi ya wanafunzi 10 viongozi wale waliweza kukamatwa kutokana na yale maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika chuo hicho, na wamekuwa wakilalamikia labda wanataka wawe na chansela ambaye ni wa kudumu, lakini tutakuwa tunafuatilia kuona ikiwa wataweza kuachiliwa leo na ikiwa matakwa yao yataweza kusikizwa. Tulizungumza naye OCPD wa kituo hiki cha polisi asubuhi na alikuwa na haya ya kusema.
Today at around 10 o'clock, we managed to arrest about 10 students, including Vincent Lumara, who is the president of the Mumuso, that is Masinde Muliro University organization. They were holding a legal meeting at Green Milimani Hotel. And as you know, that we have been having unrest in Masinde Muliro University. They were planning for more riots, which has been there for more than 2 days. And we decided to arrest them so that we may do an investigation on whether there is genuine reason as to why they are demonstrating. So they are in our custody, pending investigation, and of which investigation is going on. So after the outcome, we shall know whether we are going to prefer charges against them or not. So we are waiting for the investigation to come out so that we can be able either to take them to court or we release them.
Asante sana.